Taarifa ambazo zinazagaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kwamba Al Hilal wanamtaka mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele. Hivyo basi, hii leo Best TV tunakwenda kuangaza ukweli kuhusiana na suala zima la Mayele kuweza kutakiwa na klabu ya Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudan. Twende sote mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kufahamu nini hasa ambacho kinaendelea baina ya Mayele, Yanga, lakini pia Al Hilal Omdurman. Hivyo usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Ni kweli klabu kutoka pale nchini Sudan Al Hilal wameweza kutuma kiasi kikubwa cha fedha dola za Kimarekani 600,000 ili kuweza kuwania saini ya Fiston Kalala Mayele moja kwa moja waweze kununua mkataba wake, ambapo fedha hizo dola za Kimarekani 600,000 ni zaidi ya bilioni 1.2 ili kuweza kumnunua Fiston Kalala Mayele. Klabu ya Al Hilal inafanya yote hayo kutokana na kocha wao Ibenge kuweza kumfundisha Mayele katika klabu ya AS Vita. Kwa hivyo Ibenge anamhitaji sana Mayele, na kama ambavyo unafahamu ya kwamba klabu ya Al Hilal ni klabu yenye pesa, iliweza kumnunua Makabi Lilepo kwa bilioni 1. Kwa hivyo kumnunua Fiston Mayele kwa B 1.2 litakuwa ni jambo la kawaida, lakini katika klabu ya Yanga bado wao hawajaweza kukubali ofa hiyo ambayo imeweza kutolewa na klabu kutoka pale nchini Sudan Al Hilal kuweza kumuuza Mayele kwa sababu hawana mbadala wa Fiston Kalala Mayele. Kwa hivyo huwezi ukauza mchezaji na huna mbadala wake, wataweza kupata shida kweli kweli. Hivyo Yanga wataweza kumuuza Mayele endapo wataweza kufanikisha kuweza kumpata mbadala wa Fiston Kalala Mayele. Unaona Al Hilal kuweza kumnasa Mayele au la? Mtazamaji, niandikie mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa Mbwile Musa.